Ni kilele cha furaha walionayo wakulima wa zao la alizeti katika kijiji cha Kidarafa wilayani Mkalama baada ya kutembelewa na wafadhili wa taasisi ya maendeleo ya masoko ya mazao ya kilimo AMDT ambao wameambatana na viongozi kutoka bodi ya wadhamini pamoja na waratibu wa mradi wa uendelezaji wa zao la alizeti Farm Africa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi huo. Furaha ya wakulima hawa inachagizwa na mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika kilimo cha zao la alizeti baada ya wadau hawa kuwashika mkono kwa kuwapa elimu ya kilimo cha kisasa pamoja na kuwawezesha pembejeo za kilimo kama mbegu bora, mbolea na madawa kwa ajili ya kudhibiti wadudu waharibifu. Mapinduzi haya katika kilimo yanadhihirika kutokana na mavuno mengi wanayopata wakulima ambayo ni kuanzia gunia 13 hadi 16 kwa ekari moja, tofauti na hapo awali ambapo walikuwa wakipata gunia 3 hadi 5 kwa ekari moja.
Nililima eka moja na mbolea kupandia na kukuzia kwa eka moja nilivuna gunia 15. Ni tofauti kubwa sana na mbegu hizi zingine za kawaida ambazo tumezoea kuzitumia wakulima. Kwa hiyo hii mbegu mbolea imetuletea tija kubwa sana sisi wakulima, kwa sababu kwa kawaida ukilima kwa mbegu hizi za kizamani ambazo tulikuwa tunalima kwa eka moja, kama ukifaulu sana una gunia 4 au 5, hazizidi pale. Lakini hii imetuongezea kipato. Tunawashukuru sana hao wafadhili ambao wanatuletea hii mbegu, japo kuwa ni kwa mkopo, lakini hata kwa mkopo pia inatusaidia kwa sababu hatulipi kwa mara moja.
Mwaka jana mimi ndo niliingia katika huu mfumo. Wengi tulichukua vifurushi, tulipewa mbegu na mbolea yake ya kupandia na kukuzia na maelezo. Sasa kwenye heka nilipata gunia 14 na debe 2. Nikashukuru sana, nikawaelimisha na wanakikundi wenzangu, nikawaambia oneni, mwaka huu nao wamechukua na vifurushi, wengine wakawa wameongezeka.
Hakika kuna mabadiliko makubwa. Sababu kwanza, baada ya kupata mafunzo na mbegu iliyo bora na tukapeleka mafunzo hayo utaalamu wao shambani, kwa hiyo tunapata kipato kikubwa zaidi kutoka gunia 2 mpaka 2 3 mpaka gunia 10 mpaka 12 13 kwa eka moja. Kwa hiyo hapa kwa hali hii inategemea kuwa na gunia kuanzia 12 kwenda juu, sio 10, sio 10 tena. Mwaka jana nilipata 10 kwa eka, lakini mwaka huu itazidi kwa sababu mimea iko mingi, haijapata shida. Kwa hiyo mabadiliko ni kwamba kipato kikubwa na tunapata alizeti nzuri tutakayepeleka kiwandani, tukapata mafuta na mashudu. Kwa hiyo tutapata kipato ambacho kitaweza kutusaidia kwenye ujenzi wa nyumba, kwenye kusomesha wanafunzi na vitu kama hivyo.
Mradi huo ambao unatekelezwa katika mikoa ya Singida na Manyara unahudumia wakulima zaidi ya 40,000 katika mikoa hiyo, ambapo wakulima wanapokea huduma mbalimbali kutoka kwa wadau hao, kama anavyofafanua Mesha Kipanga ambaye ni afisa kutoka shirika la Farm Africa.
Katika kuwezesha mradi huu, Farm Africa inafanya kazi na kampuni ya Broadband Mezzanine pamoja na PIDAS. Hawa ni wadau wa moja kwa moja kwenye huu mradi ambao wanatusaidia kutekeleza shughuli za mradi. Kazi kubwa ya huu mradi ambao sisi Farm Africa tunaosimamia, shirika la Farm Africa imeweza kufanya kazi na wakulima hawa, kikubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mitaji ya kilimo, lakini wakulima pia wanapata masoko ya uhakika. Na malengo mengine ya huu mradi ni kuhakikisha wakulima wanapata huduma za ugani, na lingine ni kupata pembejeo za uhakika kutoka kwa wasambazaji ambao tunao katika maeneo yetu, lakini kupitia kampuni ya Mezzanine, wao kikubwa ndo wanafanya shughuli za kusimamia pembejeo na kuzisambaza kwa wakulima.
Meneja miradi ya kilimo wa shirika la Farm Africa Tumaini Elibariki amesema shirika hilo kwa kushirikiana na serikali linalenga kuwainua wakulima kupitia uboreshaji wa mnyororo wa thamani katika mazao ya kilimo.
Farm Africa kwa upande wa miradi ambayo inatekelezwa, mradi mmojawapo ndio huu ambao unaitwa mradi wa kuendeleza mifumo ya masoko unaofadhiliwa na MDT, lakini kuna mradi mwingine ambao unaitwa Vijana Kilimo Biashara na mradi mwingine kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Yote inalenga katika kuboresha hii minyororo ya thamani katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa kati, kaskazini pamoja na nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya Kufanya kazi na serikali kwa karibu sana, na tunapataje wakulima, tunapataje wadau, tunakuwa na mikutano ya pamoja kwa kushirikiana na serikali, tunaainisha maeneo ambayo yana uhitaji wa kuendeleza hizi minyororo ya thamani hasa kwenye alizeti, mtama pamoja na mboga mboga. Na tunapofanya hivyo sasa, wale wadau wana nafasi kubwa sasa katika ngazi za vijiji, ngazi za wilaya, tunashirikisha halmashauri husika kuhakikisha kwamba wakulima wanafikiwa na pia wanaunganishwa na huduma za kifedha, huduma za masoko na masuala yote ambayo yanaweza kuwaendeleza katika kilimo biashara.
Afisa kilimo wa mkoa wa Singida Mashaka Mlangi amesema upatikanaji wa mavuno mengi kwa wakulima katika mradi huo kumeongeza hamasa kwa kiasi kikubwa kwa wakulima, na imani yake ni kwamba kipato kitaongezeka maradufu kwa wananchi mkoani Singida katika siku za usoni kupitia kilimo.
Wakulima wengi kwa wao wenyewe wamekiri zile mbegu za asili walizokuwa wanatumia tija yake ni ndogo sana, kwani wengi wamesema wanakuwa wanapata gunia 2, ambaye anajitahidi sana mpaka anapata gunia 3. Sasa ukiangalia hiyo kitu mtu anaweka nguvu kazi kubwa, hata ukiangalia gharama ya uzalishaji labda hapo ameingiza hizo gunia 2, ukija kucalculate unakuta mtu anapata hasara. Tofauti na sasa hivi ambapo uwepo wa mradi wakulima wanatumia mbegu bora ambazo kama unavyoona Haisani au tuseme chotara kwa ujumla, ambazo uzalishaji wake wao wenyewe wamekiri ni kuanzia gunia 13, 14 na kuendelea mpaka 16. Sasa hizo ukija kuonesha moja kwa moja zinamrudishia faida yule mkulima ya na kipato, na unaona kabisa hamasa ya uzalishaji pia inaongezeka.
Ama hakika imenenwa, jembe halimtupi mkulima, na mkiitaka mali mtaipata shambani. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.